Kamati ya sheria katika bunge ya kitaifa imependekeza kubuniwa kwa jopo la kuwachunguza makamishna wanne wa tume ya uchaguzi nchini ili kubaini endapo wataondolewa ofisini. Licha ya makamishna hao kususia vikao vyake, kamati hii inashikilia kuwa naibu mwenyekiti Juliana Cherera, makamishna Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyangaya walikiuka sheria wakati wa uchaguzi. Chemutai Goin anaarifu.
Makamishna wane wa IEBC sasa huenda ikawa chini ya jopo la kuwachunguza baada ya kamati ya haki na sheria iliyokuwa inasikiza kesi iliyowasilishwa kwake kutoa uamuzi wake.
His Excellency the President suspends the commissioners herein pending the determination by the tribunal.
Mapendekezo hayo yakitarajiwa kujadiliwa bungeni Alhamisi hii kabla ya wabunge kupiga kura.
I am in JLAC, Justice and Legal Affairs Committee, but it has come to lack justice and come to lack fairness. It has become a kangaroo committee. One day this will bite us.
Tayari majibizano makali yameshuhudiwa bungeni baada ya viongozi wanaoegemea upande wa Azimio kueleza kutofurahishwa na wito wa bunge kuongeza muda wa vikao kujadili ripoti hiyo.
When illegalities are to be committed, we normally extend time. It is known, Mr. Speaker. And today is one of the days, is one of the dark days in our country when illegalities are going to be committed in this country, Mr. Speaker.
This House cannot be a party to draconian tendencies.
Honorable Chepkonga. Order, Honorable.
We cannot contribute towards turning this country to the dark old days.
Order, Honorable Wandayi.
The dark old days of dictatorship.
Order. Honorable Wandayi, order.
The dark old days of brinkmanship.
Order.
Therefore, when your party leader directs you, even as he did in the JLAC committee, to lead you to walk out of a committee of parliament, then you belittle the people who elected you, and you're telling the people who elected you that you cannot make decisions as leaders by yourselves.
Baada ya vikao vya leo, wabunge wataenda likizo hadi Februari. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.